Mke wako Anita sasa hivi kwamba ujauzito nzema ulikuwa nao sasa hivi umetoka. Hizi taarifa za kweli kama wewe mume wake, je, hizi taarifa ni za kweli?
Ya, taarifa ni za kweli.
Za kweli.
Ya, ndo kama hivyo ambavyo umesikia.
Ilikuwaje mpaka ujauzito utoke? Hizo taarifa kwanza ilikuwaje mpaka usikie eti ujauzito wako umetoka? Imekuwaje?
Machozi yanitoka ghafla tu, nikashinda kujizuia mbele ya mamangu mkwe pale, nikaanza lia.
Mko alikuona pale eti mko analia.
Ya, aliona pale.
Akuja mama mkwe akuja kukubembeleza pale.
Bro, hawezi hata na wewe utasikia aibu bro.
Hawezi.
Sasa hiyo ndo aibu sasa.
Niko na Young Fils, niko na Young Fils. Ya, tunapiga naye story sasa hivi 1 2 3, tupo nyumbani kwao hapa. Huyu ndo mwimbaji wa R&B hapa True Music ambazo zimesimamiwa na CEO wa Follow Bukati Kapuru Matete Kipogo. Bana, tupo hapa kwa ofisi kuja kumtembelea 1 2 3. Kuna sikia ambazo zimetrend kila jija trend, ila nimesema ni mambo ya kifamilia. Lakini mimi kama nimekuja hapa kuja kupiga naye story 1 2 3. Inakuwaje?
Shwari bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kimya siku hizi mwanangu.
Ah, nipo tu brother, nipo sana tu. Yeah.
Mipango ya True Music ikoje?
Ah, mipango ni mengi tu na iko fresh kama siku zote ya.
Yeah. Hivi sasa hivi toka mama atoke Dalton Bridge, sasa hivi mbona mnajitarajia tena kumtafuta mtu mwingine? Inakuwaje, mnafikiria wapi True Music?
Si hatujapenda bro. Tukipenda na tutamtafuta na tutampata tu. Yeah.
Kama pesa sasa hivi zimeisha, maokoto yameisha, yapo tena.
Makoto anakusaga sasa huko. Maeneo kwa kusaga maokoto. Sema tu hatujapenda, tukipenda na tutampata. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme tu, kwa hiyo tuseme mwaka huu je, mnaandaa kufunga na ngoma ngapi? Mwaka huu True Music mfunge ngoma, mtafunga ngoma, mtafunga na ngoma ngapi?
Siku nabaki ngoma mbili tu. Yaani mwezi wa 11 natoa ngoma moja, mwezi wa 12 kuna natoa nyingine ngoma mbili. Nyingine ya pili na basi.
Vipi mnaandaa mna mjadala show yote ya mwaka ya kufunga mwaka lakini?
Ya mafestival yapo. Yapo masherehe, performance yapo, mashow ya yapo tu tuseme hivyo.
Bani, kututoke kwanza hapo kimuziki tuingie masuala ya kifamilia. Sasa hivi tuna sio sikia ni taarifa kwamba tumeipata kwa ghafla hivi kwamba sasa hivi mke wako ulikuwa ulio naye, tuseme mke wako maibuba wako anaitwa nani vile? Nani?
Anita.
Ya, mke wako Anita. Sasa hivi kwamba ujauzito nzema ulikuwa nao sasa hivi umetoka. Hizi taarifa za kweli kama wewe mume wake, je, hizi taarifa ni za kweli?
Ya, taarifa ni za kweli.
Za kweli.
Ya, ndo kama hivyo ambavyo umesikia.
Ilikuwaje mpaka ujauzito utoke? Hizo taarifa kwanza ilikuwaje mpaka usikie eti ujauzito wako umetoka? Imekuwaje? Ilikuwa ghafla au vipi?
Ya, mimi kwangu haikuwa ghafla kwa sababu mimi nilikuwa haikuwa ghafla, ila nilivyopiga simu kuumwa kwake ndio ilikuwa kwa ghafla. Maana nilipigiwa simu niko studio, sema mke alikuwa anaumwa, kwa hiyo ndio nikarudi nikaenda nyumbani. Ya, nikakuta hayupo, tukaenda hospitalini, akaniambia nisubiri tena, akaniambia niwafuate hospitalini. Kwenda hospitalini ndio kama hivyo mambo yameshaharibika.
Pesa alikupiga simu ni nani?
Ukweni kwangu.
Alikupiga simu.
Ya.
Ni kukwenda kupiga simu nyumbani kwako, nyumbani kwenu, dada yako, mama yako, baba yako ashinde kupigia simu mpaka simu itoke ukweni. Ilikuwaje hapo?
Kwetu hakuwaga mtu. Ya, kwetu hakuwaga mtu. Mamangu alikuwa yupo. Brother yangu alikuwa yupo kazini. Ko yeye mgonjwa sijui alikuwa wapi. Maana mimi nilikuwa studio. Kasikia mgonjwa tu ameumwa. Eti mama maza naye akamleta kwenda hospitalini. Kaenda wakakutana na mamangu mkwe kule. Kwa ndo mamangu mkwe akanipigia simu. Kama mko wapi? Nikamwambia niko studio ti. Kaniuliza kama nani, mbona wewe uko wapi? Niko studio. Mke wako anaendeleaje? Nikasema yuko sawa, nimemwacha nyumbani. Akasema yuko sawa, mbona sisi tumesikia ameumwa, anaumwa. Naumwa. Nikaona kani nirudie kwanza nyumbani. Mimi nilikuwa sijui bro. Nikuta ndo nakuta mambo yanaharibika.
Haya, pole sana.
Asante bro.
Hivi ujauzito wa mke wako ulikuwa sasa hivi ushakuwa miezi mingapi?
5 miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Kilikuwa kiumbe kabisa hicho.
Ya, hadi kulia nililia, nisikudanganye.
Ulilia wakati kiumbe kenyewe hakijakuwa hai. Kiumbe hakijakuwa hai, kwa nini ulitoa machozi? Unajua kama ni wa kike au wa kiume, sasa uliliaje sasa?
Na nini nilijua ni wa kike au ni wa kiume, nilijua kweli.
Ulikuwa
Wananiambia. Wananiambia mtoto wako alikuwa wa kiume. So ndo hivyo. Kwa hiyo nikishasikia hivyo ile kusikia Tena nimepoteza dume bro, inauma bro. Niliamua tu nikajishangaa naanza lia mbele ya mamangu mkwe, hakuna kuona aibu.
Pale mama yako. Eti mtoto wangu nini eh? Wale
Sikulia mtoto wangu, nilikuwa ya mke wangu.
mke wako.
Yeah.
Lakini mtoto wako.
Bro, mimi nampenda mke wangu. Kama una huruma bro, ambao wana huruma ndo waga wanakaza moyo, lakini watu kama sisi machozi yanitoka ghafla tu, nikashinda kujizuia mbele ya mamangu mkwe pale nikaanza lia.
Wako mkwe alikuona pale eti mkwe analia.
Yeah, aliona pale.
Akuja mama mkwe akuja kukubembeleza pale.
Bro, hawezi hawa. Hata na wewe utasikia aibu bro.
Hawezi.
Sasa hiyo ndo aibu sasa.
Ndio hivyo.
Amkuwa anakuja hapana, acha kulia.
Acha kulia utapiga nyingine nini?
Mwenyewe kwanza alikuwa analia.
Yeye mwenyewe.
Mwenyewe alikuwa analia sasa wewe utaambia wewe unalia utaenda mbele mwingine sasa kwamba analia bro. Haiwezekani.
Bana, hii ni BIN K TV Online. Nakwambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike upate update zetu za kila siku za BIN K TV Online. Tunakuja kupiga story na hapa na Young Fisi, mwimbaji wa R&B wa Tree Music, ambao anakuambia kwamba mimba ya mke wake, mjamzito mke wake wa miezi 5 umetoka sasa hivi haupo, kwa hiyo amesahau agange yajayo. Vipi, pole sana na tunakuombea kwanza Mungu ampe kwanza nafuu mke wako.
Ndio, asante sana.
Unajua anapitia magumu mengi.
Ndio. Ku nani? Tuseme kusurvive kwake itakuwa kugumu sana kwa sasa hivi. Unajua yeye ni mwanamke na wanawake ndio ambao wanahangaika na tumbo yao bro. Yeah.